Ukimaliza huko uje hapa.
Labda tu cha kuzungumza kama nilivyosema mwisho, tulikuwa tuna jinsi kuja kuwasikilisha kwa sababu ya kusuluhisha, haikuwa kesi, ilikuwa ni masuala ya kusuluhisha, kuona namna gani tutamlea mtoto vizuri, tukalifanya ile kukaa sawa. Baada ya kumaliza kukaa sawa, kwa leo tulikuwa tunaweka record ili hapa hospitali na mahakama iwe na kumbukumbu sahihi. Ili kesho na kesho kutwa tena kisije kazungumziwa kitu kingine cha uongo na kweli, najua tena isije ikavilingishwa hapa kiuongo. Kwa hiyo tumeweka kitu kiko sawa, basi tunategemea mtoto wetu baadaye labda aje kuwa mtu fulani, labda anaweza kuwa kiongozi huko, never know bana. Kama hivyo.
Ushauri kwa jamii na wasanii wenzako kama ushauri kwa wasanii na wasanii wenzako kuhusu
Eh? Kwa nafikiri si washauri wasanii, ni washauri nanili wa baba tofauti tofauti, kwa sababu wasanii kiwashauri haiwezi kuwasaidia kwenye hii mata. Kwa hususan wazazi wa kike na wa kiume, wajitahidi kuweka majivuno yao pembeni wanapokuwa na migogoro yao, wasimuingize mtoto, kwa sababu kwa namna moja au nyingine inakuwa inamwathiri sana mtoto kuliko wao. Sababu mtaweka majivuno kwa sababu ya matatizo yenu binafsi, mtaka kufanya hivi na hivi, lakini mtoto ndo anaumia. Kwa hiyo lazima muangalie namna gani mnatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kumsaidia mtoto.
Na wameona kuna haja ya kulifanyia hilo kazi, na ameridhia kwamba watashughulikia swala la malezi kwa kushirikiana na mzazi mwenzie.
Kwa mmekubaliana labda ni kiasi gani ambacho mlikuwa mmekubaliana na ambacho
Hicho kiasi wamekubaliana wao, lakini wamekiweka kifamilia. Lakini kukubali kushughulikia malezi, wako tayari kushughulikia malezi. Kama mlivyosikia Diamond last week yuko tayari kumlea mwanae sasa hivi kwa roho moja, kwa sababu ni mwanae, hayo hajapinga, na yuko tayari kulifanya kadri inavyowezekana.
Hamisa, labda utuambie unasemaje kuhusiana na maamuzi ya mahakama?
Shusha simu chini sasa.
Unaposhusha simu.
Maamuzi nimefurahia nayo kwa sababu ni maamuzi ambayo pande zote mbili tulikaa na tukadiscuss na tukakubaliana nayo.
Shusha simu chini.
Kwa hiyo kila mtu, nashukuru tu kwamba kila mtu ameridhika nayo na ameridhia nayo na yamekwisha.
Labda ile maombi uliyoyaleta. Hebu tukumbushie kidogo maombi uliyoyaleta.
Asante.
Ningeweza
Sasa mimi nataka kujua kuhusu yale mambo ya mtoto kwanza, au jamaa zako wanachukuliaje? Ukiona ya nini ndio habari ndio nataka kujua.